Saizi mkuu.
Asalamu alaykum bwana.
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Pole sana kwa msiba huu, wewe kama jirani.
Tumeshapoa alhamdulillah, ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Sisi wa Mungu na marejeo yetu kwa Mungu. Mama tumeishi naye vizuri alhamdulillah. Kila baada ya wiki nikitoka Ijumaa lazima aniite, tunafanya dua. Nafanya dua naye ananiombea dua. Alhamdulillah tumeishi kama mama yetu au kama dada yetu mkubwa.
Amefariki saa ngapi?
Hapana, mimi nilikuwa ndani nimelala, lakini kuja naamka saa 7 nasikia habari ya msiba.
Lakini alikuwa mgonjwa muda mrefu sana.
Sio muda mrefu sana, ugonjwa wake ni wa kawaida wa sukari. Sema toka ile matatizo ya mwanae haya, alifariki mwanae, nahisi na mshtuko nao vile vile.
Alikuwa mtu wa namna gani kabla ya mwanae kufariki na baada ya mwanae kufariki, hali yake yani alikuwa anaishi vipi?
Tulikuwa tunaishi naye vizuri, anaweza katoka kwake tukakaa naye barazani pale mbele pale. Tukakaa tukapiga story, tukazungumza mambo ya Mwenyezi Mungu. Yeye na Allah tu. Hana mambo mengi, hana mambo mengi.
Lakini baada ya mwanae kufariki ndo hali yake ikabadilika ghafla ikawa
Baada ya mwanae kufariki ndio hali imebadilika, lakini tulikuwa tunaishi naye vizuri. Tumepata msiba mkubwa basi. Mimi peke yangu nimepata msiba mkubwa nasema. Kwa sababu mwenyewe nimekaa na nimeshibana, kazi yoyote ataniita nikafanye. Mambo ya umeme haya.
Tunavyojua nani Hawa aliacha mjukuu, aliacha mtoto ambaye ni mjukuu wa huyu mama sasa, si ndio? Mjukuu wake huwa anaishi hapo.
Kwa kweli sijajua. Hilo sijalijua.
Lakini vipi majirani hawa wenyewe wanamzungumziaje? Wewe ni jirani pia, majirani wanamzungumziaje mama yake na Hawa?
Hana ugomvi na mtu. Hana ugomvi na mtu. Kila mtu anampenda. Hana ugomvi na mtu.
Mara ya mwisho kabisa kuweza kuonana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kukutana naye Ijumaa, baada ya Ijumaa kama mbili zilizopita. Hii ya tatu ndio sijamuona.
Akiwa bado ni mgonjwa? Yaani au alikuwa hali ya kawaida?
Alikuwa hali ya kawaida, tunaonana vizuri tu, na hali ya kuwa mgonjwa. Natoka msikitini Ijumaa, nimeenda kwake tukafanya dua, na yeye nikamwambia niombee dua, alhamdulillah. Basi ni hivyo, ni mtu ambaye yuko hivyo alhamdulillah. Ni mtu ambaye alionyooka na hana tabu na mtu.